Wiki ya utumishi kwa umma ni shughuli ya kiserikali inayoadhimishwa kote nchini kuanzia hapa Nairobi hadi mikoani. Waziri Mkuu Raila Odinga alijumuika na Wakenya hapa KICC kwa ufunguzi rasmi wa utangamano baina ya wananchi na watumishi wa umma kama njia moja ya kuhamasisha umma kuhusu utendakazi wa serikali.
Ukienda kwa ofisi ya serikali alafu uulizwe ati utoe rupurupu au hongo, upige ripoti mara moja. Kama wewe unatembea na gari yako alafu usimamishe hapo kati na polisi, alafu aombe ati utoane kitu kidogo, chai, piga ripoti mara moja, maanake hiyo polisi ni adui yetu.
If you are running a department, a ministry, or any parastatal in which it is one tribe all the way from the top to the middle somewhere, please think about it every morning and do something about it.
Civil servants and their equivalent in public service have been put on revised performance appraisal system.
Shughuli hii ilihudhuriwa na wageni kutoka nchi za nje akiwemo waziri wa utumishi wa umma kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni nafasi nzuri kwa watumishi wa umma hasa wa Kenya kuweza kupata mrejesho kutoka kwa wananchi kwamba wanazionaje huduma wanazozipata kutoka katika ofisi zetu za serikali.
Wananchi waliohojiwa baadaye walielezea hisia zao kwa utumishi wa umma.
City Council ukienda saa ingine unataka document zako, unataka usainiwe, unataka uonyeshwe, lazima utapelekwa hivyo hivyo.
Marekebisho na pande ya local government na pia pande ya Ministry ya Home Affairs na Foreign Affairs.
Huduma bora katika ofisi za umma ni haki yako wewe Mkenya. Katika siku za nyuma kumekuwepo na lawama chungu nzima kwa baadhi ya maafisa wa ofisi za serikali ambao wamekuwa wakiomba mlungula kwa ajili ya kutoa huduma kama hizo. Na hii leo ujumbe mkubwa na mkali umetolewa katika hafla hii na uzinduzi huu na Waziri Mkuu Raila Odinga kwamba maafisa kama hao basi siku zao zimekwisha. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.